Hapa maeneo ya Mbagala Zakhem ambapo maadhimisho haya ya siku ya mazingira duniani yanafanyika hususan kwa hapa kwetu Tanzania na kimkoa. Maadhimisho haya yamefanyika katika wilaya hii ya Temeke. Hivyo kama nilivyosema awali, makampuni mbalimbali leo hii yameweza kupata kile walichokuwa wanastahiki, hususan katika swala zima la utunzaji na uhifadhiji wa mazingira. Wamefanya vizuri. Nipo leo hii hapa na mama huyu ambaye leo hii ameibuka kuwa kinara miongoni mwa vinara ambao waliopata tuzo siku hii ya leo. Habari sasa hivi?
Habari nzuri tu za kwako.
Salama kabisa, kwema?
Wema tu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko hapa, ametuwezesha. Tunafurahia kuwepo leo katika siku ya mazingira.
Sawa sawa. Asante sana, hongereni kwa ushindi huu mliopata.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hongera ni kwa wote na hususan katika jiji letu la Dar es Salaam, kwa sababu wametulea, wametufikisha mpaka hapa tulipo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Kimwede ni miongoni mwa kampuni ya usafi ambayo iliyofanya vizuri siku hii ya leo, lakini sio siku ya leo tu, mchango wake umeanza kuonekanika toka hapo nyuma ama awali. Hili unalizungumziaje haswa?
Swala la ushindi wetu wa leo na hususan siku ya nani ya kilele, ina maana kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zile jitihada ambazo tunazifanya. Kumbuka kwamba sisi katika kituo chetu kuna kituo cha elimu ya utenganishaji taka, na pia tumejaribu kuleta kuonyesha bidhaa zetu ambazo tunazionyesha, kwa maana kwamba matairi hayaendi dampo, tunatengeneza mboga kwa mabaki ya nani ya takataka ambazo zinabadilika kuwa mbolea. Alafu isitoshe pia tumeleta mizinga ya nyuki wadogo. Kwa hiyo mizinga ya nyuki wadogo ina maana tunapata asali pale alishe nyumbani. Ina maana kwamba tunaweza kuishi nayo nyumbani wale nyuki kama familia yetu. Kwa hiyo kwa ushindi huu naamini hatujapendelewa, tunastahili ushindi. Alafu tukumbuke kwamba kwenye kata za manispaa katika jiji la Ilala ziko kata 36, lakini kata 7 tu za mjini. Kwa hiyo sisi Kimwede tumekuwa ni mabingwa katika kata 27 katika manispaa ya katika jiji letu la Ilala. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tutaendelea kuongeza kazi, tutaendelea kuwa wabunifu, tutaendelea pia kupunguza taka kupelekwa dampo.
Siku ya leo mmejaribu kuonyesha kitu kimoja ambacho ni kizuri kwa namna moja au nyingine. Watu wote waliokuwepo hapa wameweza kuvutiwa na hivi ambavyo mlivyovionyesha siku hii ya leo hapa. Mmejipangaje kwa nyakati nyingine hasa hususan katika siku kama hii ya leo ya maadhimisho ya siku ya mazingira duniani?
Kabla hatujafikia hiyo siku, tunajitahidi sasa sana tutoe sana elimu kwa jamii, hususan kwa kutumia yale mabampa ya magari kutengeneza mizinga hii ya asali ya nyuki. Maana yetu ni nini? Maana yetu ni kwamba tukihamasisha jamii, na maana kwamba jamii itatumia sana yale mabampa, tutapunguza takataka hizo. Wakati tunahamasisha jamii kutumia mabampa, tutakuwa na ubunifu kujua kwamba hayo mabampa pia tutafanya kitu gani kingine. Kwa hiyo tutajiandaa, bado tuna ubunifu. Tutajiandaa.
Asante sana. Kimwede ni miongoni mwa kampuni ambayo iko vizuri katika swala la usafi na ushirikiano na serikali kwa namna moja au nyingine, na umezungumza kuzungumza hapo kuhusiana na masuala ya utoaji wa elimu kwa wananchi kwamba taka ni mali hivi sasa, kwa namna moja au nyingine unaweza kuzitumia kwa hatua nyingine, sio kuzitupa tu hovyo. Upi wito wako kwa wananchi kwenye kuhakikisha kwamba wanatunza na kuhifadhi mazingira yao?
Wito wangu ni ule ule kwa kauli mbiu yetu kwamba tutunze mazingira yetu asilia, tuishi katika dunia salama. Kwa maana kwamba wewe binadamu unaitegemea dunia na dunia pia inakutegemea wewe. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi wote ni kwamba tujitahidi kutunza mazingira, tubadilike, tuwe na tabia ya kupenda mazingira yetu. Kwa hiyo nahamasisha tu jamii kwamba tuendelee kupenda mazingira yetu.
Asante sana na hongereni kwa ushindi huu wa leo.
Haya, asante, nashukuru sana.